Ingekuwa ligi hii kama ligi hii ingekuwa inaendeshwa na waamuzi kama waamuzi wenu na
Umenifunga wapi? Ndio haidai. Si hao wameendesha, nimerudi comeback chuma mbili.
comeback ipi?
Una timu.
Zanzibar nimekufanya nini?
Nimekupakata mwanzo mwisho kwenye NBC.
Juzi nimekufanya nini?
Mwanzo mwisho nimekupakata.
Lini?
Kuanzia leo inabidi ujue si Yanga baba yako.
Nimekupakata lini?
Leo ujue Yanga ndio mbabe wako.
Zanzibar nimekufanya nini? Zanzibar nimekufanya nini?
Yanga ndio mtemi wake.
Zanzibar nimekufanya nini Zanzibar?
Priority brother. Kuna kitu kinaitwa priority, ndio maana nimekuachia Zanzibar, nimekuja kuonesha mwamba huko.
Leo umefanyaje? Umefanyaje?
Ndio basi, ndio basi tena.
Unafurahia?
Ndio basi.
Yanga wanafurahia sana. Waone. Furahi. Njoo, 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 njoo. Unaona Yanga wanafurahi. Wanafurahia nini?
Sare wanaume.
Wanafurahia nini? Wanafurahia nini? Wanafurahia nini? Wanafurahia sare.
Tena Yanga.
Na sisi tulikuwa tunataka.
Tena Yanga.
Sisi tulikuwa tunataka. Tuone Yanga wanafurahia sare.
Mimi ni ushindi.
Yanga wanafurahia sare.
Unaongoza mbili.
Unawezaje kufurahia sare kwa mwanaume mwenzako?
Unaongoza mbili. Unaongoza mbili.
Unafurahiaje?
Sheria ya Young Africans huwa afungwi mapema.
Wakati huo mapema pia
Yanga ukifunga mapema umejichanganya.
unatoaje ujasiri wa kushangilia sare kwa mwanaume mwenzako?
Lazima uharibike. Bana, sheria ya Young Africans huwa afungi mapema.
Unapoteza uwezo na ubingwa.
Ukimfunga Yanga
Umeuonaje?
Mchezo umeisha vizuri na mchezo ulikuwa ni mzuri kwa maana ya kwamba timu zote zimeweza kushambulia, lakini dakika za mwisho kocha ametuangusha kwa sababu ukiangalia Libasse Gueye kavutwa kwenye ndani ya 18 kwenye boksi. Kwa hiyo ile ilitakiwa iwe penalty.
Kocha au mwamuzi?
Mwamuzi, sorry. Yeah, kwa hiyo mwamuzi ametuangusha pia kwa sababu ameonyesha kabisa kwamba amekataa penalty ambayo ilikuwa haina msingi wowote wa kuweza kuikataa.
Ndio.
Sababu mtu kavutwa kwenye ndani ya boksi, tena ni golikipa kamvuta.
Ndio.
Unawezaje kuikataa ile penalty?
Kwa mnyama amenyongwa leo.
Tumenyongwa. Tumenyongwa kwa maana ya kwamba tulistahili kupata pointi 3, kwa maana kama tulivyoweza kuongoza na dakika za mwisho tumeweza kutumia nafasi vizuri, kwa maana ya Libasse Gueye ambaye alitakiwa apate penalty ambayo ingeweza kusababisha Simba akaongoza na pointi 3.
Ndio.
Lakini naona refa kameza filimbi kwa maana ya kwamba ameweza kuiua Simba bila sababu ya msingi.
Ndio. Dani, mnyama Simba alikuwa anaongoza kipindi cha kwanza mabao 2-1. Unafikiri Simba aliteleza wapi mpaka Young Africans wakarejesha magoli yote hayo?
Nafikiri ni mistake ndogo ndogo ambazo zimefanyika kwa maana ya mabeki kuweza kuchelewa kukilia ule mpira na matokeo yake ikawa imetokea kile ambacho kimetokea. Nafikiri Simba wamecheza mpira mkubwa sana kwa maana ya kwamba hata Yanga nafikiri unaona wanashangilia sare kwa maana wameshaamini kabisa sasa kwamba Simba ni timu ya hatari sana. Na kama Simba ni hatari, maana yake unapoona mpinzani anashangilia sare, maana yake unaona kabisa kwamba moto aliopelekewa, kapigwa goli dakika ya 3. Katika hali ya kawaida hata zipu huwezi kuifunga kwa dakika 3. Lakini Yanga kapigwa ndani ya dakika 3. Mwanaume huyo.
Ndio.
Na hiyo imeonyesha kwamba Simba imekuwa na Simba imebadilika na Simba ina kikosi bora.
Ndio.
Ukiachilia mbali ma mistake ndogo ambazo zimefanyika hizo goli mbili zikarudi, Simba alikuwa anastahili kupata ushindi wa pointi 3. Lakini kwa maana ya kwamba refa amekuja kufanya mambo yake anayeyajua yeye, sisi hatuwezi kujua kwa nini kaikataa penalty ambayo kila mtu anayefahamu mpira ile ilikuwa ni clear penalty, lakini refa kameza filimbi. Ni vitu vya kushangaza.
Ni vitu vya kushangaza.
Yeah.
Mnyama anashangaa.
Ni vitu vya kushangaza kwa sababu
Bora tubaki na marefa wa nje ama wa ndani hapa hapa.
of course tunafurahi kupata marefa wa nje kwa maana ya kwamba kufanya fair na vitu kama vile, lakini kwa experience pia walionayo kwa maana ya kwamba ni marefa bora, lakini kuna wakati mwingine kuna some moment ambazo hata sisi wakati mwingine zinatupa wakati mgumu. Kitu kama kile ambacho kwa refa mkubwa kama yule hakupaswa kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira. Umemkamata mtu kwenye ndani ya boksi la 18. Nini kinatakiwa kifanyike? Unaweka tuta. Hakuna sababu ambacho alichokifanya refa. Ni kama sasa kuna wakati wanatupa wasiwasi, tunapanda na kushuka, lakini Simba wamecheza mpira mkubwa. Nafikiri Watanzania wameona, Afrika wameona, pamoja na kwamba tumeweza kutoa sare, lakini tumeona namna ambavyo wapinzani wanashangilia sare, kwa maana ya kwamba walikuwa wanafahamu kabisa kwamba hii mechi lazima Simba achukue point 3.
Ubingwa vipi unauonaje?
Ubingwa bado upo kwa sababu kama mechi bado 9 kwenye football huwezi kusema umeshinda kwa sababu hizo mechi 9 ni lazima kila mmoja acheze. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye ubingwa na hatuna wasiwasi. Hizo pointi ambazo tayari tumeshamwachia tuna uwezo wa kuzirudisha, ama watu wengine wanaweza wakasawazisha na bado tukaweza kupata ubingwa.
Shukrani sana Dani.
Shukrani sana. Asante sana.
Ukiona mtu anambia City wewe umenishindwa.
Asa Mbeya City mimi nimekufunga.
Habari yako?
Poa, nashukuru Mungu.
Pole.
Nashukuru sio mbaya. Yaani target yetu tulikuwa kupata matokeo lakini tumepata sare.
Ndio.
Na kwenye mchezo huu sare sisi kama tumepoteza. Acha jamaa naona wanafurahi. Lakini kwa kusema kweli kuna kitu cha kurekebisha kwa sababu mnapopata magoli mawili afu baadaye mnashindwa kuzuia magoli mawili, nadhani hilo ni tatizo. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wetu tumepoteza mechi.
Ndio. Mnyama kwa upande wako amepoteza mechi.
Tumepoteza mechi.
Unafikiri kitu gani kilisababisha mnyama kurejeshewa magoli yote mawili?
Na ndo mpira, na ndo mpira. Unapocheza mpira kuna matokeo matatu. La kwanza kushinda, la pili sare, la mwisho kufungwa. Lakini tumepata sare. Kwa mbio tulizokuwa nazo sare kama vile tumepoteza game. Kwa hiyo mimi niseme tu haina jinsi, tujipange na mechi zilizobaki. Hii mechi ishapita, tutajipanga kuna mechi nyingine.
Mpaka hivi sasa mbio za ubingwa zimekaaje, Shabani?
Bado kwa sababu bado tuna michezo zaidi kama 10. Kwa hiyo bado tuseme bado tutapambana. Si hatukati tamaa, tutacheza pale tutakapofikia ndio tutakapokuwa, lakini mechi ya leo imetuumiza tuseme kweli.
Ndio. Pole sana.
Yes, nashukuru sana.
Mwamuzi wa mchezo kwa siku hii ya leo ametoka nje ya mipaka ya Tanzania. Namna ambavyo alivyochezesha dakika 90 kwa wewe umezitafsirije?
Amechezesha vizuri. Amechezesha vizuri. Unajua sisi shida yetu watu wachezeshe sheria 17. Tumeona wale waamuzi wote wamechezesha vizuri na tumeridhika. Na ndio mpira, tumefanya makosa tumewazibu, wamefanya makosa tumewazibu, lakini kwao sare wamepata matokeo kwa sababu bado wana pointi mkononi. Kwa hiyo sisi kwa upande fulani kama vile tumepoteza game.
Ndio. Young Africans hivi sasa wanatamba kweli kweli, wanakuambia mechi ijayo wanataka uipeleke pale Bunju.
Lazima watasema hivyo. Lakini mimi nadhani huku kwenyewe walikuwa hawataki. Lakini hata hiyo pointi moja tumepata, tutaganga mechi itakazokuja, tutaenda tutacheza, haina shida. Yes.
Hata point moja?
Hata tupata pointi moja na wao lazima waseme kwa sababu wana pointi 5 mkononi. Hata ungekuwa wewe ungesemaje? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida tu.
Ni vitu vya kawaida kwa mnyama.
Yes, yes.
Goli la Clatous Chota Chama unalizungumziaje?
Ni nzuri sana, ni goli zuri. Na nimeenjoy. Lakini mimi nasema nashukuru Mwenyezi Mungu kila la heri, acha watu wapite.
Shukrani sana.
Kama angekuwa ligi hii, kama ligi hii ingekuwa inaendeshwa na waamuzi kama waamuzi wenu na
Umenifunga wapi? Ndio haijawa hii. Si hao wameendesha, nimerudi comeback chuma mbili.
comeback ipi?
Una timu.
Zanzibar nimekufanya nini?
Nimekupakata mwanzo mwisho kwenye NBC.
Juzi nimekufanya nini?
Mwanzo mwisho nimekupakata.
Lini?
Kuanzia leo inabidi ujue si Yanga baba yako.
Nimekupakata lini?
Leo ujue Yanga ndio mbabe wako.
Zanzibar nimekufanya nini? Zanzibar nimekufanya nini?
Yanga ndio mtemi wako.
Zanzibar nimekufanya nini Zanzibar?
Priority brother. Kuna kitu kinaitwa priority, ndio maana nimekuachia Zanzibar, nimekuja kuonesha mwamba huko.
Leo umefanyaje? Umefanyaje?
Ndio basi tena.
Unafurahia?
Ndio basi.
Yanga wanafurahia sana. One. Furahi.
Njoo, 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 njoo.
Unaona Yanga wanafurahi.
Yanga
Wanafurahia nini?
Sare wanaume.
Wanafurahia nini? Wanafurahia nini? Wanafurahia nini?
Furahia sare.
Wanafurahia sare. Na sisi kwa mnataka.
Sare.
Sisi kwa mnataka. Muone Yanga wanafurahia sare. Yanga wanafurahia sare.
Unaje kufurahia sare kwa mwanaume mwenzako sare?
Sheria Yanga, sheria ya Young Africans huwa afungwi mapema.
Unafurahiaje? Wakati huo mapema pia
Yanga ukifunga mapema umejichanganya, lazima uharibike.
umetoaje kushangilia sare kwa mwanaume mwenzako?
Bana, sheria ya Young Africans huwa afungi mapema.
Unapoteza uwezo na ubingwa.
Ukimfunga Yanga.